أمسك عنه شارع وأباك. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية. وكيف لا سيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى المنتقى. نسب تحسب العلاه بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة والعصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى تعالى من صفاح الجاهلية. أوردنا الزين العراقي وارده في مورد الهني حفظ الإله كرامة لمحمد آباه الأمجاد صون الاسم، تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه. سرى تسرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. وبدر فجره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Kwa kulinda wakati, watukufu, nimesimamishwa hapa kwa heshima na unyenyekevu. Jina nimepewa kubwa mno, Shekhe wa kata wa Chimala. Nimeambiwa nimesoma machachari, lakini hii ndi tabia ya Waislamu kumsifu kila mmoja umfanye yuko mbele kuliko wewe, ndivyo walivyosomeshwa. Lakini hayo yote mimi nimeepukana nayo. Kwa nini nimesimama hapa? Kwa sababu nimenukuu kwa mashekhe kwamba ushekhe una namna mbili. Namna ya kwanza ni kusoma na namna ya pili ni umri. Mwenye umri naye huitwa shekhe kwa sababu huwa kayasikia maneno mengi ya wazee waliopita zamani, wewe uliozaliwa mwaka 90 hukuwahi kuyasikia. Basi yale wakikwambia, basi tayari kakusomesha, anaweza kaitwa shekhe. Sasa kwa sababu hiyo tu ndio mimi nimekubali kusimamishwa mahala hapa pa mashehe ambao wao wamesoma kwa viwango na tashahada wanazo juu ya viambaza za nyumba zao. Lakini mimi ukiniambia nikupe shahada hata juzu amma sina. Hivyo basi nimesimama kwa sababu tu ya ushehe wa umri. Huyu bwana aliyosema mimi ni mwanaye, naye kakusudia kuwachekesha watu, na ni mtu fasaha, na Wagunya ni watu ambao wana mizaha yenye akili, sio mizaha ya kipumbavu. Basi mizaha yao siku zote nayo huwa wazi.
Watukufu mashehe, watukufu Waislamu, akina mama na akina baba, watoto wadogo na wengine, mimi nimesimama mbele yenu, nitazungumza machache tu, tena kwa ufupi sana, na zaidi nitatumia visa, sio aya na hadithi. Kama nilivyosema, nimesoma chini ya mwembe, hiyo aya na hadithi wala sina. Watukufu Waislamu, tumekutanika hapa ajili ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kumsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuchukua maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivyo tukivijua na tukivifanya, basi maisha yetu yatakuwa mazuri hapa katika dunia, na inshallah baada ya kuondoka hapa kwenda huko kunakoishiwa milele, nako kutakuwa kwepesi. Tuseme amin. Watukufu, hebu nichukue kitu kidogo tu ambacho katuachia Bwana Mtume, tukitazame kwa undani sana na halafu tukitumie sana, basi tutafanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, talaba alilmu faridan ala muslim wal muslimat. Maneno ya dume hayo, maneno ya dokta hayo, maneno ya Bwana Mtume hayo sallallahu alaihi wasallam. Halafu wazungu kwa utundu wao nao wakasema education is best for all things in the world. Kuyakariri maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba elimu ni kitu bora kuliko vitu vyote duniani. Naona profesa huyo. Basi yoyote ambaye ataepukana na kutafuta elimu lazima ataingia katika kundi la ujinga. Na ukiwa mjinga shekhe, basi wewe umepoteza nafasi ya ubinadamu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba binadamu, sifa yetu kubwa kabisa, kipaji kikubwa kabisa, neema kubwa kabisa aliyotupa ni elimu. Sasa hivi hapa kama itapita ndege ikadondosha kipeperushi ikasema hapo mlipokusanyika ondokeni sasa hivi mkimbie, baada ya dakika 5 itakuja vita itawaua wote. Wallahi habaki mtu hata mmoja sasa hivi, na itakuwa tumeisoma katika vipeperushi. Lakini kipeperushi hiko kiandike, ukipeleke katika zizi la ng'ombe, ukadondoshe, ukasema ng'ombe nyinyi ondokeni sasa hivi, linakuja kalandinga kuwabeba, mtakwenda kuchinjwa wote Dar es Salaam, ng'ombe mmoja aondoke. Tazama neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa binadamu ya kupata elimu. Vipi tena mwanadamu unakuwa mvivu katika kutafuta elimu? Niingia katika mada yangu haraka haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kaambiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yuraun wa yamnauna al-maun. Sura ndogo hata chini ya mwembe unaweza ukasoma, lakini bila kuitafuta huwezi ukasomeshwa usingizini wewe mtu wa kawaida. Mtume pekee yake sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasomeshwa ndani ya usingizi, akiamka na futu masala sala na nabii. Sasa sitaki kuitafsiri yote, mashekhe hapa nawaogopa watanikosoa, ila nitapachukua padogo tu pale anapohimizwa mwanadamu mwenye uwezo, mwenye kipato, mwenye chakula asimnyime masikini. Kama hawezi kumpa yeye, basi amuhimize mtu mwingine ampe chakula maskini. Tupo sawa sawa? Na hama hapo. Miaka iliyopita, narudi katika wadhi wa kizee. Miaka iliyopita nimesimuliwa na babu yangu, na yeye kamsikia babu yake. Naona neno lilikuwa mbali hilo.
Bwana mmoja alimpa uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa na pesa nzuri, ana chakula kizuri na ana kazi nzuri, lakini ilmu hana. Sala la Nabii. Nikisema ilmu hana, maana yake hana ilmu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio alichokusudia. Sasa bwana yule ikawa anaondoka kwenye kazi yake saa 7, saa 8, maisha yake chakula anakula nyumbani kwake juu ya meza ya futi 6 na viti 6 na chakula safi, hakuna tunda lililopungua katika meza hiyo. Kwa hali ya sasa ingekuwa anarudi na pajero la mguu mpana na vioo vyeusi, anafunga hapo, anataka kumkataa kumpakia ndugu yake barabarani. Tupo vizuri hapo? Tumeelewa vizuri hapo? Wale wenye magari makubwa na elimu ya dini hana, basi anafunga vioo vyeusi, iwapo mbele anamuona kaka yake au mjomba wake, asimsumbue kumsimamisha, hamuoni, anampita tu. Wow. Tupo vizuri? Basi bwana huyu alikuwa anakula nyumbani kwake. Siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani kwamba hakufuatilia ile talabal ilmu faridan ala muslimu wal muslimat. Kufika pale kazunguka na mkewe mbali mbele, watoto wamekaa pembeni na yeye kwa upande mmoja, maji yashanawa, matunda yote yako hapo, anapika chakula kila siku katika orodha, wiki moja kila siku kuna chakula hakirudiwi kwa wiki. Tupo vizuri? Tupo vizuri hapo? Sasa kwa bahati nzuri au bahati mbaya, anapewa ilmu na Mwenyezi Mungu au anapewa maoni na Mwenyezi Mungu. Basi akagonga masikini geti, yeye anakula. Masikini alifanya nini? Akagonga geti, gong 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 gong. Yule maskini biashara yake anauza fyagio vya minyaa. Unajua minyaa huku iko ile? Wewe Mgunya unajua hiyo ipo eh? Zile fyagio za minyaa akatunga katika fimbo huku, ndio biashara yake. Tena mtu tena kwa umasikini wake kapinda mgongo, lakini kwa umasikini tu, sio kama mgongo utapinda, hapana. Akipata chakula utanyooka. Tuko vizuri? Sasa akagonga geti, alipogonga geti mwenyewe bwana mkubwa yule anainuka kwa madaha. Saba gani alimuhusia mwanawe, anasema la tadhhabu fil ardhi bariha, usitembee katika ardhi na maringo. Yeye anatoka pale katika meza ya chakula kwenda kufungua geti kwa maringo, anatanua yule. Ndio kufungua geti kumkuta yule bwana kaweka fyagio katika fimbo, hajauza tangu asubuhi na mpunga unanukia. Akaona kwenye geti lile akigonga atampata mtu mwenye huruma, atamkaribisha chakula. Alipofungua mlango yule bwana na maringo yake, marihan fil ardh, tamshi fil ardh mariha, anatembea katika ardhi kwa maringo na kitu ndo anacho. Basi akamwambia njoo, njoo. Akamwambia pumbavu kabisa, nchi hii haina raha, mtu mpaka wakati wa kula anakosa raha, unagonga geti, mimi muda huu unakula, pumbavu. Akamsukuma. Sala la nabii. Mtume anasemaje? Talaba alilmu faridan ala muslimu wal muslimat, bwana elimu Yohana. Bwana yule akasepetuka akaanguka huko, akajoa mafagio yake akaenda zake. Anarudi binati, nikisema binati maanake mkewe, anamuuliza nini bwana, nani yule bwana? Wewe wacha hivyo, yaani nchi haina raha, muda wa kula mtu mgongo eti maskini maskini, yeye angekuwa na uwezo wa kubeba mafyagio maskini. Mkewe, tutarudi katika mada, mkewe kidogo kasoma kidogo, ikamhudhunisha sana, akamwambia mume wangu, kwa nini usimfungulie ukampa kidogo? Baadaye arrijalu qawamuna ala nisa, najua hiyo, nasikia mimi mashehe wanasema kwamba bibi msimamizi wako, mimi nimeamua kumfukuza yeye, ananiambia nimwite. Tuitumie vizuri Waislamu, arrijalu qawamuna ala nisa, tuitumie vizuri. Basi wallahi wa billahi, alioandika kisa hiki Bwana yule kuanzia siku ile uchumi wake ukawa unashuka pole pole, siku hadi siku, wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi. Baada ya mwaka kashauza vitu vyake vyote, kabaki yeye, wanagawana chai ya rangi na mkewe juu ya meza. Sala ala nabii. Tupo vizuri? Sasa ikafikia wakati yule bwana akamwambia mke wangu, nayo habari sina. Habari niliyokuwa nayo mimi bwana, mimi kwa radhi yangu nakupa talaka yako, urudi kwenu ukatafute riziki yako kwa wazee wako, na mimi uniache ninakokwenda. Hali hii sasa imenihuzunisha, siwezi tena kukaa na wewe ndani ya njaa hii. Tukila mchana tukishiba matunda yote yako, leo chai ya rangi tunagawana kikombe watu wawili. Sala la nabii. Tupo vizuri? Sasa mwanamke aseme nini? Akasema inshallah bwana, kama umeamua inshallah. Bwana yule ikawa kauvaa umasikini ya hali ya juu. Akaondoka mwanamama akaenda akaomba kazi kwa mgunya fulani au kwa mwarabu fulani au kwa burushi fulani. Tupo sawa? Akawa anaosha vyombo na kupika, bomba iko uwanjani, anakinga maji kuingiza ndani na kupiga deki. Mama yule muda mfupi tu, na alikuwa alhamdulillah, behind is good and front end good. Tupo sawa? Yaani nyuma iko vizuri na mbele iko vizuri. Sasa swala la nabii. Sasa tunaachia hapo. Yule bwana aliyosukumwa siku ile na fagio zake, sikilizeni vizuri hapo. Kuanzia siku ile hamalizi mtaa, ameuza mizigo ya fagio zaidi ya 10. Mwezi uliopita kabadilisha, anauza mitumba. Baada ya miezi 6 yeye ana duka. Baada ya mwaka yeye ana duka la jumla. Pesa zimekaa vizuri, kanunua gari kama lile aliyokuwa nayo yule bwana. Tuko vizuri? Bwana, dakika nazingatia, lakini mnisamehe kidogo nimalizie hiki kisa, sababu mpishi ukimpa haraka wali ataipua mbichi. Dakika mbili niongeze mbili basi nitamaliza inshallah. Tuko vizuri? Sasa yule bwana yule akapita pale anapofanya kazi yule mwanamke, akamkuta anachota maji kwa huyo burushi au kwa huyo mgunya au kwa huyo mwarabu. Sasa akamwambia assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mama, tafadhali, nataka nikuulize neno moja tu. Niulize shekhe. Umeolewa? Akamwambia hapana, mimi niliachika hapa, ninafanya kazi tu. Basi mimi nafsi yangu wallahi nakupenda, nataka nikuoe, unasemaje? Muulize huyu burushi wangu napofanya kazi hapa, hawi Mwarabu, akikubali yeye, mimi hapa nimekuja kufanya kazi tu. Akaenda akauliza pale, shukua shukua, sisi hapa mabagazi tu huyo. Oa, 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 oa. Yule bwana akamwoa yule mwanamke na kwenda haraka haraka, naye ikawa saa 6 mchana anakwenda kula nyumbani na yule mwanamke. Na yule bwana kule katika kuishiwa kwake akaamua sasa na yeye afanye kazi ya kuuza fyagio. Sala la nabii. Talaba ilmu faridan ala muslim wal muslimat, kichwa cha habari. Sasa akawa wanakula mchana na yeye yule mwanamke kaolewa na bwana yule, na wanakula saa 6 juu ya meza imenona kila kitu. Yule aliyekuwa tajiri zamani na mwanamke wake, mkewe ndo huyu sasa maskini anauza fyagio na mke hana. Siku moja saa 6 unagongwa mlango pale, yule bwana aliinuka mwenyewe. Alimtuma mkewe akamwambia, nenda kafungue, nasikia geti inagongwa huko, nenda kafungue. Mwanamke anakwenda kufungua, kumkuta yule bwana akimtizama uzuri, huyu si alikuwa mume wangu huyu?
Karibu karibu karibu. Wanarudi pale juu ya meza, yule mwanamke analia. Yule bwana anashangaa, wewe nimekuambia mfungulie mgeni, sasa unalia nini? Wakala chakula, baada ya kushamaliza kula chakula, akamuuliza yule bwana, naam shekhe, unaweza kubeba kifungashio, unaweza kubeba cha chakula kile kutupelekee? Akasema yeye naweza. Kama huwezi nikupe mtoto akupelekee. Namaliza shekhe, namaliza. Sikatishe.
Inshallah.
Nikupe mtoto akupelekee shekhe. Basi fanya hivyo. Yule bwana akampa mtoto, kamfungashia na kifungashio, anakula wabwabwa na vitu vingine, anakwenda navyo kwake, kampelekea. Sasa yule mwanamke ndo anamuuliza, yule mume anamuuliza mkewe, wewe kwa nini unalia? Wewe kwambia kamfungulie mgeni hapa anagonga, wewe unalia, unalia nini? Akamwambia yule ndio alikuwa mume wangu yule. Alikuwa mume yule? Anasema ilikuwaje? Akamwambia miaka hiyo tulikuwa sisi na mali, tulikuwa ni matajiri, tulikuwa tukila nyumbani juu ya meza. Siku moja akaja masikini, akaja akagonga geti, mume wangu akamsukuma akaanguka. Kuanzia siku hiyo mali yetu ikashuka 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 mpaka tukawa masikini. Sala la Nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Talaba al-ilmu faridan ala muslim wal muslimat.
Huyu kijana wangu.
Namaliza.
Naam, inshallah. Inshallah.
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Jazakallah khair. Sasa yule bwana akamwambia mwaka gani na wapi? Sie tulikuwa tunakaa Soweto pale. Mkikaa Soweto nyinyi? Mwaka gani? Mwaka fulani. Basi yule maskini ule msukuma alikuwa ndio mimi.
Takbir.
Ulikuwa wewe akasema ni mimi. Na mimi kuanzia siku ile yale mafyagio tangu kunisukuma yule bwana, ikawa nauza kwa kutwa mizigo miwili, nikabadilisha, nikanunua mitumba, nikabadilisha, nikanunua maduka, ikawa ndio hali hii niliyokuwa nayo. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mashaka mruhusu kidogo, Mwenyezi Mungu pale wake anasema yubaddilu Allahu sayiatihim bil hasanat wa yubaddilu al-ghaniya fil miskin wa yubaddilu maskinan fil ghaniya. Sio mchezo. Mwenyezi Mungu anaweza kukubadilisha kwa dakika tu. Jazakallah khair.
Mashaallah.
Allahu barik inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie inshallah. Jazakallah khair. Tia huko kwenye koti bwana. Inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi tu mimi nimekupeni neema ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema kwamba mwanamke na mwanamume watafute elimu ni lazima. Kama angelikuwa ana elimu ya Mwenyezi Mungu, bwana yule sangaliweza kumsukuma maskini asimpe chanjo. Mabwana hapa, kitu cha kwanza umetupa chanjo, tena hali yangu ya juu kabisa. Ile chanjo ilikuwa kamili, kila mmoja imetoka damu kule,
Takbir.
sio mchezo. Kwa sababu ya elimu, wana hakika kwamba chanjo ile yote haitapotea bure. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sasa pale pana punje pale, megunia imekufa pale, iweje sikute mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mabwana wazungu wanasema thank you for listening me for first on the last. If I done mistake, excuse me, because nothing people without mistake. God only they make mistake. Only. Please, I want sitting down.
Thank you. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you very much, mashallah. Mmemuona kijana wangu?
اللهم صل وسلم ويبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح، ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية. وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. حضر أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. وأعدى المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالأ سنا.
Basi inshallah qiyam Ustadh Bashir, tupe qiyam Ustadh Bashir.
علينا فاختفت منه البدور مثل حسن قمر رأينا قد يا وجه صدور النبي نبي سلام على يا رسول يا رسول سلام يا حبيبي سلام على صلوات صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إغسير وغالي أنت مصباح سرور النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي ربي فارحمنا جميعا، ربي فارحمنا جميعا، يا حسناتي يا رفيع درجاتي. صلوا على النبي.
من مضيء أسفرت عنه ليلات غراء، ليلة الموت سرور بيومه وازدهاء. يوم نالت بوضع ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء، وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل المريم العذراء. مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء. وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء. هذا وقد استحسن القيام، هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولد الشريف أئمة ذو رواية ورويات، فطوبى لمن كان تعظيمه، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرمه ومرمى عطر اللهم
بعرف شذي من صلاة وتسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد. Kwa kweli watu wa Kigoma mnasoma, atuseme ukweli, tuseme tu ukweli. Hakika watu wa Kigoma kwa kweli mnatutoa aibu, mnasoma jamani. Sallallahu ala Muhammad. Inshallah sasa nimkaribishe shekhe Wetu wa wilaya Sheikh Abdallah Ibn Umar Yondu, inshallah aje amkaribishe mgeni wetu rasmi. Falyatafadhal mashkuran wa mahjura. Wa wilaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumsalie Mtume. Naam, sasa niombe waliolala sasa waamke waweze kupata ujumbe kutoka kwa mgeni wetu rasmi, waweze kumsikia kwamba anasema nini. Ndugu zangu sote tuliohudhuria hapa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Alhaji Sheikh Naricho, Mheshimiwa mwakilishi wa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Aida Alitua na mwenyekiti wa umoja wa maimamu, Mheshimiwa kadhi wetu Sheikh Hassan Mbalazi, waheshimiwa wajumbe wa baraza la masheikh mkoa, waheshimiwa masheikh wa wilaya mliokuwepo hapa, waheshimiwa masheikh wa kata, masheikh maimamu, walimu wa madrasa, wanafunzi, wageni waalikwa, akina baba na akina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa kazi yangu hapa ni ndogo kabisa ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kusema na sisi, na yeye vile vile kwamba tumeambiwa kwamba na muda mfupi ana safari. Kwa hiyo nisimcheleweshe tukakosa maneno yake katika usiku huu uliokuwa bora kabisa wa siku yetu hii ya leo. Na vile vile vijana wetu wa madrasa hapa, baada ya kuzungumza mgeni rasmi, itakuwa sasa nafasi yenu hapa ni kupiga ni kupige. Kwa hiyo msihuzunike sana, wale ambao hamjapiga basi mtapiga, mtasoma kaswida. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Alhaji Narijo, kwa haya machache tuliyotanguliza hapa, nikukaribishe hapa uje uzungumza na hadhara hii. Wana hamu sana ya kusikiliza kwamba umekuja na kitu gani siku yetu ya leo. Kwa hiyo nakaribisha sana, karibu sana Sheikh Alhaji.
Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uhai na sasa hivi tuko hapa. Sasa hivi ni saa
8:30,
8:30,
7:30, 7.
saa 7:30. Samahani sana, ratiba nimeivuruga kidogo kwa sababu sasa hivi usafiri ni masaa 24. Muda mfupi ujao nitakuwa kwenye basi kuendea sehemu nyingine. Mabasi sasa hivi karibuni kwenye saa 8 na kitu natakiwa tulipoti hapa. Kwa hiyo nikaona muda unakwenda, nikasema nikimwacha MC hivi ninaweza nikachelewa basi, na ndio maana nilipopewa mwaliko huu nilisita sana, lakini kwa heshima ya Imamu mkongwe Eliasa pamoja na uongozi mzima waliponialika, nikasema sina namna, nitakuja, tutashirikiana pamoja. Nashukuru sana Shehe kwa kuniheshimisha, kunipa nafasi hii kuja katika msikiti wako huu na kuhudhuria hadhara hii. Binafsi niseme nimefaidi sana. Nimefaidi sana, sijasinzia hata kidogo Shehe. Manake hadhara hii ilivyotengenezwa upati nafasi ya kusinzia, na nasikitika sana kwa nini safari hii imeungana pamoja na kitu kama, nahakikisha na uhakika ningekesha hapa. Maana toka nilipoanza kusikia mambo niliyoyasikia hapa hayakupi nafasi ya kusinzia. Kwa hiyo nashukuruni sana, na nitoe wito tu kama mgeni rasmi kwamba jamani, hivi vitu tusiviache. Sasa hivi vimekuwa adimu mno kupata hadhara kama hizi. Ni muhali Sheikh, ni muhali.
Miaka ile ya zamani utasikia Iyunga, utasikia Airport, utasikia Chimala, utasikia Tukuyu, utasikia Tunduma, utasikia wapi, utasikia wapi, utasikia. Sasa hivi hakuna. Jamani, raha si raha, raha si raha. Mzee Jabiri hapa ametoa kisa, ametoa kisa, na mimi nitoe kisa kwanza. Wazee wanasema unasoma hata kwa kusikia. Kuna shehe wangu wakati mimi mdogo nakwenda na baba yangu kuswali msikitini, Mzee Bakari, mzee unamjua eh? Shehe mmoja alikuwa anaitwa Shehe Kani pale Tunduma, si ndio? Mimi nilikuwa naongozana na baba yangu, anapokwenda kuswali tunakwenda naye, anapokwenda mahali tunakwenda naye. Sasa katika darasa alikuwa anasimulia hivi, nimesahau majina ya sahaba, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alialikwa na sahaba mmoja maskini kabisa. Jioni ya leo baada ya swati magharibi, njoo nyumbani kwangu tupate riziki. Mtume alikuwa achagui bwana kwa sifa zake, akakubali twende nyumbani kwake. Akimwangalia mtu mwenyewe ni dhalili, kazi anayofanya ni duni kabisa. Akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Alikuwa ni maskini. Hebu piga picha nyumba ya maskini, ni yale madudu ya mitende tu yameweka michache hivi kidogo, pakulala ndio hivyo. Kamkaribisha pembeni kule jangwani, kulikuwa kama kuna jiwe hivi pembeni zimekaa hivi, alafu hapa sehemu fulani pa pembeni hapa wanakula chakula. Sasa huyu sahaba amefikiwa na mgeni, akaanza maandalizi. Wakati anakimbia anakwenda huku akachukua hiki, anakwenda huku alete hiki, anakwenda huku. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale kwenye jiwe akawa anapatazama. Akitazama pale kwenye jiwe anaona hivi tukisujudu ni kuna miguu zinatokea alama ngapi? Viungo vingapi vinasujudu wanafunzi? Viungo vingapi vinasujudu? 7. Akaona kwenye lile jiwe lile kuna alama 1, 2, yani zimejitokeza kwenye jiwe pale. Akila akitaka hivi ni nini ile? Hivi akamuuliza sahaba wakati anaandaa, akamwambia jina lake nimelisahau. Hizo alama ni alama za nini? Yule sahaba akasema hapo ndio mahali pangu ninapofanyia ibada. Kwenye vidole gumba pana alama, kwenye magoti kuna alama, kwenye mikono kuna alama, kwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi, rangi yake ilivyokuwa, yani akachangamka, akafurahi, akasema Allahu akbar, hivi kwenye umma wangu kuna watu wanafanya ibada ikawa namna hiyo. Alhamdulillah. Yule bwana anakwenda anaona Mtume amefurahi alipomwambia hivyo. Jibril akamshukia yule swahaba, akamshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyo pamoja na ibada zake ni mtu wa motoni huyo. Anakuja tena yule jamaa anakuta Mtume jasho linamtoka, na unajua watu weupe wanavyokuwa. Anakuta sura imembadilika kabisa. Akaona hivi au nyama kidogo, au mchuzi nimeweka nini, au chapati hazijaiva vizuri, au yani akachanganyikiwa yule swahaba, au ni kitu gani kimekwenda ovyo katika maandalizi yangu haya? Chai nimeweka sukari nyingi, samaki si imefanya nini? Akaamua amuulize, ya Rasulullah, nilikwenda mara ya kwanza hivi na hivi na kuona umechangamka, sasa hivi na nini, kuna mapungufu gani katika maandalizi yangu? Akasita kidogo Mtume, lakini akamwambia, akamueleza jinsi alivyomtokea. Bwana wewe, mimi nimekuuliza hivi, malaika akaja Jibril kaniambia hivi. Yule sahaba akasema hivi, kama ndio hivyo nitazidisha zaidi.
Mnaelewa vijana? Mtazidisha zaidi. Sasa yale ilikuwa alama zinatokea, sijui ukizidisha zaidi inakuwaje? Haya, nimezungumza hiki kisa kwa sababu naona mzee Jabiri hapa anifundisha elimu ya kufundisha hapa. Ukitoa visa kama hivi watu naweka wanakuwa hadhiri. Lakini ni kisa nilisimuliwa na huyo Sheikh Kani marehemu, nadhani kina maana fulani, kila mtu anaweza akatafsiri akajifunza kitu fulani. Sheikh Jabiri, niko sawa sawa? Ndugu zangu Waislamu wa Block, mimi nawapongeza sana kwa kweli. Hizi hadhara hazipo Sheikh Eliasa. Kila mwaka wewe nialike, hata kama sio mgeni rasmi, nialike tu, mimi nitakuja hapa tukeshe wote Sheikh. Hazipatikani hata kidogo.
Insha Allah.
Nitoe wito kwa wengine jamani ambao mko hapa. Sheikh Haji uko pale, Sheikh Abdalla Yondo uko hapa, mashehe wa kata nimewaona hapa. Tufanyeni hivi vitu jamani, havina athari yoyote, vinatuunganisha sana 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 sana. Mtume anasema tembeleaneni, peaneni, mtapendana.
Allah.
Hivi tukikaa mbalimbali tutaweza? Ndugu zangu Waislamu wa wenzangu, katika kupitia hadhara hii, wiki iliyopita mkoa wetu umepata neema sana, umepata neema sana. Alikuja shehe wa mkoa wa Mtwara, Profesa Sheikh Nuruddin Abdalla Mangochi,
Allah. Allah. Hafidhahullah.
msomi nguli,
Allah.
profesa, rais wa inaitwa nini, Marwa International Islamic University,
Takbir! Takbir!
katuletea neema kwenye mkoa wetu. Ndugu zangu, mashehe zetu watatu wametunukia shahada ya heshima. Mnajua shahada ya heshima? Acha nieleze kidogo. Shahada ya heshima, kuna shahada ya taaluma. Shahada ya taaluma, ukae darasani uandike maandiko na ufanye tafiti. Shahada ya heshima, chuo kikuu kinaweza kikakupa kwa mchango ulioutoa katika jamii. Shehe wetu, nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza shehe wetu Shehe Abasi Juma Suleiman Mshauri, sasa hivi ni dokta.
Takbir! Takbir!
Shehe wetu Hasani Mparazi ni dokta.
Takbir!
Shehe wetu Ibrahim Bombo ni dokta. Hawakuandika barua ya udokta hawa, mliandika barua? Hawajajaza fomu za kuomba udokta. Wamepewa udaktari huu kwa sababu ya huduma wanayoifanya kwenye jamii yetu ya Kiislamu.
Allahu Akbar.
Wamepewa udaktari huu kwa ajili ya kupigania Uislamu.
Allah.
Mimi nichukue nafasi hii kama mgeni rasmi kuwapongeza sana Sheikh. Kuwapongeza sana Sheikh. Mimi mashehe hawa, huyu Sheikh Mparazi tumesafiri naye sana kwenye na hapa nanikumbuka sana mzee Naisho mpenzi wa Maulidi. Tumekwenda nao kwa kujitolea kwenye Maulidi mpaka Bukoba. Uongo shehe? Huyu shehe mimi nimetembea naye, anastahili udokta. Hapotezi muda. Hapotezi muda shehe. Ni kusoma, kutafuta mambo mapya, kutafuta vitu vigeni, ni kujifunza njia nzima barabarani, hatuzungumze, ni kusoma, ni kusoma, yani ni kusoma, ni kusoma na kusoma na kusoma. Huyu Sheikh Abasi huyu namfahamu siku nyingi, kuna mambo amenisaidia sana ya kielimu mpaka leo sitakusahau Sheikh.
Allah.
Sitakusahau, kuna mambo mengi amenisaidia sana. Sasa nasema hivi kwa sababu gani, ndugu zangu Waislamu? Naona watu wanawatania dokta, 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 dokta kama vile waganga wa kienyeji. Na inshallah hao wamepewa udaktari hawa, naomba Mwenyezi Mungu udaktari huu waendelee nao hadi maisha ya akhera huko.
Amin. Amin.
Nasema hivi kwa sababu gani, ndugu zangu? Tuwatumieni hawa watu.
Tuwatumieni sana sana sana, tuwatumieni na tuwasaidie kwa hali na mali. Hii ni hazina. Mkoa wa Mbeya tuna daktari gani aliyopewa tena chuo chochote kile wa dini? Kwa hiyo tusifanye mambo ya kimzaha mzaha, ndugu zangu Waislamu. Asanteni mashehe zangu, kaeni, lakini mimi nawatakia heri. Nimefurahi sana nilipoona hiyo nani, nimeifuatilia sana, na inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi udaktari wenu huo, uwasaidie hapa hapa duniani kwanza na akhera huko maliponi. Ndugu zangu, lingine labda nizungumze tu kwamba haya mambo amezungumzia kuhusu amani shekhe wetu Sheikh Rashid hapa aliyetumwa na mkuu wa mkoa. Tudumishe amani katika nchi yetu. Wote tumeona sasa hivi vita, athari ya vita. Sasa hivi Palestina na Israel wanapigana, sijui mnaona kwenye TV huko kwenye clip, athari zake tunaziona. Russia na nani na Ukraine wanapigana, athari zake tumeshazi kuziona hizi. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii pia kama alivyosema Sheikh Rashid pale, amani hii tulionayo tuitunze. Amani hii tulionayo ni tunu kubwa kwetu sisi, tuitunze. Na tunaitunzaje? Sisi kama waumini tukiona viashiria vyovyote vile ambavyo vinaonyesha vitapoteza amani yetu, tuviseme katika vyombo ambavyo vinahusika. La mwisho, msije nikachelewa gari, ndugu zangu Waislamu, maulidi zetu tuendelee kuzifanya, lakini ziwe za kimkakati. Sheikh Mohamed pale amepiga fimbo sana hapa, na kuna mashehe wengine watakuja watapiga fimbo kweli kweli hapa. Ziwe za kimkakati kwamba ukitoka hapa kesho asubuhi ukiamka imekuongezea nini wewe? Mbali na upilao na nyama tulizokula mpaka tumeacha pale na nini, imekuongezea nini wewe sauti katika roho yako? Imekubadilisha nini? Yaani uje kwenye maulidi hapa kimkakati kwamba mimi nakwenda kuchukua vitu fulani ambavyo vitanisaidia maisha baada ya hapa. Jamani, tumeelewana?
Inshallah.
Tukija tu hapa tunayumba kama tulivyokuwa tunayumba. Sheikh Bashiru amenikumbusha sana, kaipiga kiamu kama ilivyokuwa inapigwa miaka ile zamani, hajabadilisha chochote.
Allah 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 Allah.
Hongera sana Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme hivi, haya tutakayoendelea kuyasikia kwa mashehe zetu tuyachukue, tukae hapa kimkakati jamani, sio kwenye burudani hapa jamani, si ndio? Sikatai kwamba tusineme tusiyumbe, lakini mwisho wa siku tuondoke na kitu ambacho kitatusaidia maisha ya akhera huko, tukiweka katika vifua vyetu. Ndugu zangu Waislamu, samahani sana kwa machache haya na ombeni, naona muda umeshakwenda kabisa. Sheikh Riasa, nakushukuru sana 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 kwa kunialika. Miaka mingine hata usiponialika mimi nikisikia tu kuna maulidi nakuja hapa, tunakesha wetu vizuri kabisa. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Tuitikie, tuitikie. Allahu akbar walillahil hamd.
عليك العلي القادر في كل وقت وأحوال يا سيد الرسل يا قاصد وشاهد صلى عليك العلي القادر في كل وقت.
صلى عليك العلي القادر في كل وقت صوت الغناء غناء يشرحي صوت الغناء غناء يشرحي تسعى كل حيوان أحزاني، تسعى كل أحزاني، بكل أحزاني أحزاني وقد قلبي أبكي قصوري أنا ربنا قد عنا آتنا يا لك ربنا قد عنا آتنا قد عنا آتنا يا لك ربنا قد عنا آتنا يا ليلة القدر والقدر زانت في كل أشجار، ليلة القدر والقدر زانت في كل أشجار، صوت المغاني مغاني قمر الماضي، صوت المغاني مغاني قمر الماضي. أصحابنا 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 يا أصحابنا أصحابنا أصحابنا.
يا من له الأخلاق ما تهوى الأولى، يا من له الأخلاق ما تهوى الأولى، منها وما منها وما منها وما منها وما تعده الكبراء.
We Hamza, Hamza.
لو لم تقم دين الأقامة وحدها دينا يضيء بنوره الأناء، زانت في الخلق العظيم عظيم زانك في الخلق العظيم عظيم شمائله يغرى بهن ويوله الكرماء، يغرى بهن ويوله الكرماء. زانك في الخلق العظيم شمائله.
اللهم صل على سيدنا محمد ولد عدنان ودرة الأكوان، الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، صلوات الله عليه على قبره في القبور، وعلى نفسه في الأنفس، وعلى جسده في الجسود. اللهم صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، وصل عليه ما تآخذ الليل والنهار. Alomsifu kwa sifa kwanza ni yeye Manani, kumsifu mkitwafa kwa tutia la amani, kwa tuinda makurafa na Mola mamwita nani, kwa tuinda makurafa na Mola mtamwita nani? Aswaliwe Mtume.
زانك في الخلق العظيم عظيم شمائله، يغرى بهن ويوله الكرماء. زانك في الخلق العظيم شمائله، يغرى بهن ويوله الكرماء.
حبيبي حبيبي
حبيبي حبيبي
حبيبي حبيبي
حبيبي
حبيبي
فرض عيني.
وبالي وبالي هذا المطاف.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، أحباب الله وأحباب رسول الله، يقول الله جل في علا في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر. Ndugu zangu katika iman, hatuna budi sote kwa ujumla kupeleka shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa mapenzi yake na kwa kutaka kwake ametukusanya katika mahala hapa kwenye wakati huu ambao ni wakati wa giza nene, lakini tumediriki kutokulala kwa sababu ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana hawaoni usingizi, lakini wazee wetu nao pia tunao hapa wameacha kulala, na hivi ndivyo inavyotakikanwa. Kwa hiyo mapenzi ya kweli basi ni ngumu sana mtu kulala. Vipi unalala kwa mtu unaompenda? Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ndio maana wameamua watu wote kuwa macho kabisa kwa ajili ya kuendelea kuweza kumtangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimesimama mbele yenu si kwamba ni mtaalamu sana katika wazungumzaji, kwani wapo mafasaha ambao wamepita, wazee wetu wamezungumza mazuri na yaliyo na upana mkubwa katika hali ya uzoefu wao kulingana na umri wao, lakini wapo mashehe ambao kwamba waliopita wamezungumza mazuri na yanaonyesha elimu na kiwango chao cha elimu. Lakini mimi nami eti nimepewa nafasi katika hali ya kufikisha juu yenu kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawezesha kukifikisha. Jambo la kwanza ni kuomba radhi na kuomba kwamba wazee nizungumze kidogo kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwezesha kuzungumza. Ndugu zangu katika iman, tupo katika hadhara ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lengo kubwa ambalo latakiwa lifahamike kwetu ni kumtangaza, lakini kumjua mtume huyu, lakini na kazi ambazo kwamba amezifanya leo hii mpaka tunapata thamani, dunia inatutambua, ni kwa sababu ya mihanga ambayo kwamba imepita huko nyuma, ambayo wamefanya waliofanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya juhudi kubwa sana. Historia inatueleza kwamba yeye alipokuwa sasa kashapewa utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kashakabidhiwa, jambo la kwanza ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilomwambia kwanza, alimwambia wandhira ashirataka alaqrabin, kwanza onya ndugu zako wa karibu. Wandhir ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako wa karibu. Na unaposikia neno wandhir ni amru ambayo kwamba inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuja kwa Mtume Muhammad. Na in kana al-amru min a'la ila al-adna yakunu amru luzuma wal wujub, ikiwa amri inatoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo ni amri ya lazima na ni wajibu kutekelezwa. Nayo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtuma mtume wake kwamba sasa onya ndugu zako.
Alilofanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakusita, fasaida ala Safa, akapanda katika jabali Safa, wanada qaumahu, akawaita watu wake tena kwa kutumia koo zao, ya banu Quraidha, ya banu kadha, ya banu kadha, enyi koo fulani, enyi koo fulani. Wakakusanyikana katika sehemu moja kama maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanavyomuelekeza. Alilofanya akawaambia hivi, nikiwaambia kwamba katika mlima hapo nyuma kuna jeshi litaka lije liteketeze hii sehemu ya Maka, hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bih, je, mtanikubali katika yale ambayo kwamba nitawaeleza? Wakasema ma jarabna alayka kadhiba mundhu nashiatika ila al'an, haikutokea hata siku moja ukatujaribu wewe na uongo tangu kukua kwako mpaka sasa hivi, tutakubali utakaoyazungumza. Angalia mazingira yalivyokuwa. Baada ya hapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ankidhu anfusakum minan nari inni nadhirun lakum, ziokoeni nafsi zenu na moto, mimi nimekuja kama muokoaji kwenu. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna adhabu kali kwa yule ambaye kwamba atakwenda kinyume na maagizo. Jambo hili alikuwepo kidume mmoja anaitwa Abu Lahab, akamwambia Nabii Muhammad, tabalaka ya Muhammadun alihadha jamaatana, umeangamia wewe Muhammad, hivi hili ndilo ambalo kwamba umetukusanyia hapa wazee ambao tume ndevu mpaka zinataka kugusa chini. Kweli kijana wewe unatuambia mambo kama haya? Hatukubali hali hii. Basi aliposema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtume hakujiagiza, alilofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha aya tu inayomwambia kwamba tabbat yada abi lahabin wa tabba, pana kuangamia mikono ya Abi Lahabi, naye ameshakwisha angamia. Imetajwa yada, lakini si kwamba ni yada tu peke yake, imetajwa mikono, lakini makusudio yake ni mwili wake mzima, kwamba imeangamia mikono ya Abi Lahabi naye amekwisha angamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, kwa sababu nyuma alisema baada ya kuja kipande cha aya hiki akasema, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nina ngamia wengi na watoto wengi, basi ikifikia siku ya mwisho naweza kutoa ngamia wangu, nikatoa watoto wangu, nikatoa kila nilicho nacho, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikinge na adhabu ya moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haitomfaa mali yake wala alichokichuma. Sayasla naran dhata lahab, ataingia katika moto wenye muwako mkubwa kabisa. Wa mraatuhu hammalatal hatab, na mkewe mchukuzi wa kuni za fitna. Fi jidiha hablum min masad, kana kwamba shingo yake ipo, katika shingo lake ipo kamba iliyosokotwa. Haya maelezo yalipomfikia huyu, basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea, wale waliokubali wito wake katika hali ya kuitwa pale, basi walikubali, na wale waliokataa wakawa ni wapinzani, walikaa katika upinzani huo. Kweli Mtume Muhammad sallallahu aliendelea kuweza kunashiri dawa, kueneza dawa yake katika kila maeneo. Na huku nyuma tunaelezwa kwamba alitumia katika hali ya kulingania labda thalatha sanawat, miaka mitatu analingania watu, lakini kwa siri. Ndipo sasa akaamua adhihirishe, akadhihirisha dawa kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Ibn Hisham anasema fasda manake ifruku baina alhaqi wal batil. Ukisoma katika kitabu cha Ibn Hisham utakuta hicho kipande kwamba tawanyisha kati ya haki na batili, eleza haki kwa watu ili watu waendelee katika mfumo mzuri. Kweli alilingania watu, lakini kwa shida kubwa. Lakini Makureishi wa Maka wakamfuata baba yake mzee Abu Talib, wakamwambia Abu Talib, hebu tunaomba kwamba umzuilie mtoto wa ndugu yako, imma an ta'adhana lana bimanihi, ima utupe sisi ruhusa kumzuilia. Kama yeye hataki, wewe hutaki, basi tupe ruhusa sisi katika hali ya kumzuilia. Tumeshindwa sisi, tumefikia kiwango cha kuonekana akili, hatuna akili. Ametutukania miungu yetu, baba zetu wanafanya kwamba ni wajinga, hawana akili. Sasa kwa hali hii sisi hatuwezi kukubali maisha haya. Lakini faraddahum raddan jamila, Alilifanya mzee Abu Talib, alirudisha marejesho mazuri kwamba basi nitamwambia kijana huyu, nitamueleza ili aachane na hali hii. Kweli alimuita akamwambia, mwanangu, kwa hali iliyo katika mji wa Maka sasa hivi juu ya hii dawa unayoifikisha kwa watu, sasa inafikia kiwango cha kwamba nimefuatwa na kuonelea vibaya, naona vibaya, unaweza kukufanyia vibaya watu hawa. Akasema, wallahi kama litawekwa jua katika upande wangu wa kulia na mwezi upande wangu wa kushoto, niache jambo hili, siwezi kuliacha hata yudhhirahu Allah, mpaka Mwenyezi Mungu alishindishe jambo hili liwe juu, au Mungu aseme sasa acha hilo jambo, lakini siwezi kuacha. Yule tena akaondoka Mtume. Baada ya kuondoka mzee Abu Talib akamuita, njoo mwanangu, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Akamuita asema, nenda akasema utakacho, mimi niko nyuma yako katika hali ya kukulinda na hilo. Na ndio hapa sasa wanasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa huyu imefikia kiwango cha kuweza kumtetea mtume hivi, na huyu Abu Lahabi pamoja na matatizo yake aliyoyafanya, lakini kuna kila siku ya Jumatatu anaachwa huru na moto. Sasa hebu muangalie Abu Talib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye mwenyewe atajua la kumfanya, lakini kwa hali ambayo kwamba ameifanya kwa mwanawe ambaye ni mtoto wa ndugu yake, ameona, ameonyesha ujasiri mkubwa, lakini bado akaendelea kueneza Uislamu katika kila maeneo. Ilipofika mbeleni pale, ikaonekana kwamba hali imekuwa nzito, wakamfuata tena kwa mara ya tatu mzee Abu Talib, wakamwambia Abu Talib, sasa tumeshindwa, tumekujia na kijana aitwa Amara tu. Huyu Amara inawezekana wewe unapenda sana kulea watoto, sasa mchukue huyu kijana awe ni kijana wako, tupe mwanao tukamuue. Basi jambo hili lilimuudhisha sana Abu Talib, akasema bisa ma tatlubun, ubaya gani mnaotaka nyinyi? Yaani niwape mwanangu mkamuue, mnipe mtoto wenu nimlee, hebu niondokeeni. Basi farajau khaibin, wakarejea hali ya kuwa wametahayari, kwa sababu ya lile ambalo kwamba walilitaka hakufikia kiwango cha kuweza kufanikiwa. Angalia ndugu zangu katika imani, kwenye hali ya kufikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya jamii, kuna misukosuko mingi ambayo kwamba kila mmoja katika sisi lazima akae nayo kichwani, afikiri kwamba ni jinsi gani Uislamu ulifika katika hali yetu sisi leo hii. Tunao katika jamii zetu, tunao Uislamu, lakini watu walipata tabu kubwa. Mtume wetu Muhammad sallam alipata tabu kubwa, na wale waliokuwa mbele yake kwa ajili ya kuweza kumuhami pia walipata tabu kubwa sana. Waliposhindwa hapo sasa, ikabidi wafanye jambo moja, wakasema Abdullah bin Mughira huyu akafanya jambo moja la kusema kwamba sasa tunachokitaka sisi, akawaita jamaa zake wale wakubwa wake wote, akawaita akawaambia, jamani, msimu wa hija unakuja, watakuja watu katika kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kufanya ibada zao. Sasa tufanyeje ili huyu bwana tuweze kufikia kiwango cha kuweza kumkwamisha na habari yake hii? Ni kitu gani kiliendelea pale? Ikabidi iliyofanyika, kila mmoja akatoa rai yake. Kwanza akaambiwa, bwana wewe kwa sababu ndio mkubwa katika miaka, tunaomba kwamba wewe ndio utoe rai. Lakini akasema hapana, nyinyi toeni rai mbalimbali, afu mimi nitaangalia rai iliyo bora. Akasema mmoja wao kwamba tutasema ni mwenda wazimu. Asema ma huwa bimajnun, huyu si mwenda wazimu, tumeona wenda wazimu, huyu hana wenda wazimu. Akaja mwingine akasema basi tutasema kwamba huyu ni mchawi. Akasema hapana, huyu si mchawi kwa sababu wachawi tunawajua. Akasema basi tutasema, kila mmoja akatoa rai yake, lakini rai ya mwisho ambayo kwamba alikubali akasema huyu tuseme kwamba ni mtu ambaye kwamba anamfarikisha kati ya mtu na mtu wake. Ile rai ikapita, ikabidi kila wanaopita watu wanawaambia, wanaambiwa mambo hayo. Kila wanaopita sema mnaenda katika sehemu hiyo ya Maka, lakini kuna mtu ambaye ni mbaya sana, msimfuate mtu huyo. Lakini mwisho wa siku dawa ikaendelea, ndugu zangu katika imani. Ilivyoendelea dawa, wakaona kwamba Uislamu unaenea katika Jaziratul Arab na miji mbalimbali, Uislamu umeenea. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utakapowaona watu, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, utaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi.
Jambo hili likawaathiri sana. Ilipoendelea sasa, ikabidi waje mara ya tatu sasa kwa sera nyingine, ambayo sera hiyo ndiyo inayotumika katika dunia kwenye ulimwengu wa sasa. Akasema sasa la kufanya, sisi tutakubali kwamba sisi tuko tayari kumfuata Mungu wako, wewe utatuabudia Mungu wako mwezi, na sisi tutaabudu Mungu, wewe utatuabudia Mungu wetu mwezi na Mungu wako mwezi, ili tuende sawa katika hali kama hiyo. Pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akaagiza Jibrili kumwambia, waambie qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Aya hii, sura hii ikaja na kwa sababu hawa jamaa walikuwa wanataka dini mseto kama dunia tunavyoiona, watu wanataka mseto wa imani, kwamba basi kama ni hivyo tuunde kitabu kimoja kitakachokuwa kitakuwa kinasomesha madhehebu yote. Na hii ndio sera ambayo kwamba hata sasa hivi sera hii ipo katika dunia, nayo inataka kuletwa, na wakati mwingine imeletwa, lakini baadhi ya maulama wameistopisha kwamba haiwezekani kila mmoja awe na dini yake kama vile ilivyokuwa mwanzo huu wa mwanzo. Kwa hiyo ikaja sura hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kuizungumza katika mji, katika sehemu ya Kaaba, akatamka qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri nyinyi. Na hii qul si kwamba yeye mtume kasema yeye, ila kaagizwa. Laiti angesema yeye ingeishia tu ya ayuhal kafirun, lakini qul manake ni kuonyesha kwamba sema, kawaambie kwamba enyi wakanyaji nyinyi, la aabudu ma taabuduna, siabudu mnachokiabudu, wala antum aabiduna ma aabudu, wala nyinyi hamtaabudu mnachokiabudu, wala ana aabidu ma abadtum, wala mimi sio kuwa ni mwenye kuabudu mnachokiabudu, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, kila mmoja akae katika hali yake. Kwa hiyo hii ni namna gani tumeona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa katika mji wa Maka, namna ya tabu na mazonge mbalimbali aliyopata katika hali ya kueneza Uislamu. Na baada ya hapo ikabidi iwe tabu sana kwa maswahaba, walipata shida kubwa na dhiki kubwa, ndio ikapatikana hijra. Sasa waambiwa wahame, wagure sasa wahame katika mji wa Maka waelekee katika nchi ya Uhabeshi. Huko nako walikutana na mazuri, baadaye tena wakarudi tena, ndipo ikapatikana safari ya kuelekea Maka, Madina. Kwa hiyo mimi sina mengi isipokuwa kwa ufupi kabisa nimependelea nizungumze hayo nubdha fupi kwa ajili ya kuwafikishia ndugu zangu katika imani. Nadhani mabalagha na mafasaha wapo ambao kwamba umezungumza katika hali nzuri, lakini mimi niligusishwa hivyo kwamba niguse sera kwa ufupi sana katika maeneo, na nimegusa kwa ufupi kwa sababu sera ili kuizungumza kwa upanafu wake inahitaji muda mrefu, inahitaji maandalizi marefu, inahitaji utaratibu sahihi udondoe katika kila sehemu, na ndio maana nimezungumza kwa lugha ya Kiswahili tu kwa sababu ya kwamba ili niwafikishie wote mtambue kwamba kwa ufupi mazingira ambayo kwamba Mtume Muhammad SAW aliyafikia katika hali ya kueneza Uislamu katika mji wa Maka mpaka leo sisi tuna majina ya Kiislamu ni kwa sababu ya juhudi zilizofanywa na waliotangulia. Kwa hiyo ni juu letu sisi sasa kuchukua Uislamu kwa hali nzuri na kusoma Uislamu, kwa sababu tunaelezwa kwamba alilmu walmali yabna nnasu mulkahum, elimu na mali basi watu wanajenga ufalme wao. Kwa hiyo lazima tuwe na hakika ya kuweza kusoma Uislamu wetu, tuuelewe unatupa dira gani, unatupa mielekeo gani, lakini tutambue kwamba misukosuko katika dawa lazima iwepo. Hakuna mtu ambaye kwamba atafanya dawa alafu akafurahikiwa na watu, basi ujue huo ni ushaitani. Allah atukubali katika hayo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.